Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kuanzia leo usiamini maneno ya shetani. Na usitembee ndani ya laana ya mwovu. Tembea katika baraka za Mungu, because there is where you belong. Bwana asifiwe. Yaani mimi mchungaji, mimi alafu na wamaki sura wote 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 wote. Asipata moja nipate. Yaani pastor, nahisi kuna laana zinanitesa kwenye ukoo wetu. Naambia wewe hujui unachokifanya. Bwana asifiwe. Tutaenda kugeuza laana za adui zetu zilizotamkwa kwetu na sisi tukaziamini zikawak juu yetu, lakini tunaenda kuzigeuza zinaenda kuwa nini? Lakini kabla ya hapo sisi wenyewe tumetamkia watu laana. Uongo kweli? Kwa kabla hapo tunaingia kwa ajili ya maombi ya nini? Ya toba. Kuna watu na wao uliwatamkia, "Hey, umeniacha, hutakuja kupata mke mpaka unakufa." Yaani mimi ananifanyia hivi, kama atakuja kupata kazi sio mimi ninayemwabudu Yesu Mungu wetu sio wa hivyo. Yaani mimi siku akiinuliwa sio mimi. Hawezi akanifanyia hivi mimi mtumishi wa Mungu. Biblia inasema kinywa hicho hicho hakiwezi kutoa baraka na laana. Laana ni kazi ya Mungu. Na sisi wenyewe yumkini zile laana ambazo tulitamka kwa wengine zilifanyaje? Zimeturudia. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha, naomba tusome kitabu cha Zaburi 109 mstari wa 17. Tusome pamoja, 1 2 3, twende. Ishia hapo hapo. Alipenda kulaani. Kumbe kama unapenda penda kulaani, ni zile laana zinafanyaje? Zinakupata my dear. Ehe. Hakupendezwa na kubariki. Na yeye kubarikiwa kukaa mbali. Let me tell you, usipofurahia aliyebarikiwa, sahau kubarikiwa. Mimi Mungu amenibariki. And napenda yani namtukuza Mungu kwamba Mungu amenibariki. Mungu amenipatia uzao. Alafu nikiwaonyesha watoto wangu mnasema hili nalo najishaua. Ajidai na watoto wake kila siku tu kwa post. Ni wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangu, najivunia kile ambacho Baba amenipa. Sasa wewe kuna sasa huyu naye kila siku tu kuposti watoto wake, jamani tumechoka. Kubarikiwa kutakuwa mbali na wewe. I'm telling you. Bwana asifiwe. Mtu mwingine anambia, "Pastor, naomba nibarikiwe, nitamkie baraka nipate mapacha." Nilipopata mapacha ulikuja kubariki, kunibariki. Did you come to bless me? Did you come? Biblia inasema apokeaye nabii kwa sababu ni nabii atapata thawabu ya nani? Hivi. Sasa wewe unanisubiri ni tukutane barabarani nikuwekee mikono. Haviendagi hivyo, mtu wa Mungu. Haviendagi? My dear, kuna jinsi ya kuteka baraka. Hey, umesikia? Kimbia kanunue baby show, baby wipes, pampers, niambie mama nimekuja, hebu na mimi nibariki. Mungu atakubariki. Lakini umesikiliza tu barabarani, pastor, hebu na mimi ni connect. I connect, I tap. We don't tap like that. Hallelujah. Yeah, they don't go like that. Yaani ukiona kama unajua baraka hazinunuliwi, lakini kuna namna ya kuziteka. Find. Unajua ukimwona mtu amebarikiwa, hey, mchungaji naye anajisifu, anajiona mwenyewe kajiona. Yaani yeye tu ndo anajionaga anapendeza. Hutakuja kupendeza. Wewe utakuwa unajisoia hivyo hivyo. Ukiona nimependeza, ambie pastor you look nice. Mwah. Hilo gani umenunua shilingi ngapi? Hebu nikuongezee nyingine ukanunue mengine matatu kama hayo. Hallelujah. Na kesho Mungu atakubariki. Alipenda kulaani na yeye laana ikafanyaje? Yumkini unalalamika, pastor, nimelaniwa, nimefanyaje? Angalia maisha yako, midomo yako ilikuwaje miaka 10 iliyopita? Ulikuwa ni wewe kila ukiona mtu unabinjua mdomo. Yaani kuna watu wa tofauti sana unajua kwenye maisha. Yaani kuna watu sijui Mungu angewawekaga tu kule wakaishi sijui msitu gani kule. Yaani kuna watu ukiona maisha yao they don't, yani hawatakiwi kujiassociate na maisha ya watu wengine.
Yaani kuna mtu tu akiona umejenga tu nyumba, moyo unamkunja maana. Wanajenga. Yaani sisi tu. Mama, njoo ulize siri ya sisi kujenga ni nini? Sio tu unajikunja na kubenua midomo na kuizungusha na kuirudisha. You will never grow. Find to know the secrets. Jana redioni nilisema hivi, huwezi kufanya mshumaa wako wake sana kwa kuzima mshumaa mwingine. Hakuna namna. Haleluya. Mabinti ambao hamjaolewa, hautapata mume kwa sababu umefanya yule aliyekuwa kwenye ndoa aondoke. God has your portion. Bwana asifiwe. Hawezi kupandishwa cheo kwa kusababisha mfanyakazi mwenzako afukuzwe kazi. Haviendagi hivyo. Kila mtu ana portion yake katika ufalme wa Mungu. Hivyo basi, ukiona mwenzako amefanikiwa, celebrate with her. Mimi nakumbuka nilikuwa natoa ushuhuda wakati huo zamani, nikiwa binti, sio binti mdogo sana, lakini nikiwa binti. Nina dada yangu mmoja rafiki alipata kazi Uingereza. Kwa alipopata ile kazi, I was so happy for her. Na nikamwambia Mungu, ninafurahia na naenda kupanda mbegu kwake. Na nitakuwa akija naenda kumpokea, akirudi siku naenda naye airport. Na nilikuwa nikienda pale na kanyaga pale ile ardhi, naambia natawala, na miliki, na mimi wakati wangu uko tu. Hii siku moja na mimi nitakupanda wewe ndege. Hallelujah. And I was so happy. I was doing it cheerfully. Yaani yote aliyekuwa akiniita kama ni rafiki yangu, ili mradi tu anashukia pale airport, nitaenda kwa gharama yoyote. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu hapa hata ndege hajawahi. Ukiambia jamani kuna mtumishi ukampokea, tumpokee naye kama Mungu naye asitusumbue bwana, watu tuna shughuli zetu. Utapanda basi mpaka utayo matako yatachoka kwa jina la Yesu. Wewe tu unajua ni neema kukanyaga pale airport, utamalaki pale. Haleluya. Hey! Sasa asitusumbue naye kajiona sasa kashakuwa Mungu mtu, sisi hatusifanye shughuli zetu. My dear, you don't know. Nina miaka 8 sijapanda usafiri wa basi. Popote napoenda naendaga na ndege. Toka 2013 usafiri wangu ni ndege. Lakini nilijua jinsi ya kuconnect. Hasa kama juzi kati mwenyekiti anambia jamani mama anakuja airport, wakina nani wampokee? Watu kimya. Hapo kesho mtu anambia mama niombee na mimi nipande ndege. Wewe siku ile wakati nakuja kwa nini ukuja kuconnect kule kule airport? Hey! Hallelujah. Ukiona sindikiza sindikiza watu, siku nyingine hata niulize mama lini tena unasafiri na ndege twende wote nikubebee mabegi kule. Nika connect baraka zangu. Bwana Yesu asifiwe. Then now, yani kuna namna vitu vingine huhitaji hata kuomba. You are wasting time. Lakini kuna watu ambao Mungu ana neema juu ya hivyo vitu. Ile tu Mungu akishakuunganisha nao na ukaijua ile neema ambayo iko juu yao, ukainyenyekea, automatically you get it. Jana sio lini nilikuwa namuelezea mtu nilivyokuwa Ujerumani. Nikiwa na mtoto wangu wa pili nilikuwa nataka kwenda kujifungua Marekani. Nilikuwa na rafiki yangu mzuri sana. Unajua pia angalia aina ya marafiki ambao uko nao. Nina rafiki mmoja tulikuwa tunaishi wote Kigamboni tukiwa single. Tulikuwa majirani tu, yeye ni Mkenya mimi ni Mtanzania na alikuwa amepanga. Lakini always tulikuwa tukikutana, yeye anasema Winnie, I wish siku moja nikaishi Marekani. Winnie, natamani siku moja nikaishi Marekani. Na mimi nikamwambia na mimi iko siku. Yaani we are speaking the same language. Kwa baadaye mimi nikawa Moshi, Mungu akampa neema, akapata mume mzungu. Anaishi Marekani. Kwa nilipokuwa Ujerumani, siku moja tunacheka kama Winnie, you remember those days? We used to say we want to go abroad. Nikamwambia I remember, lakini Marekani sijaja. Niko Ujerumani, haleluya. Akasema sasa you will come. Nikamwambia yes I will come. Yaani nitakuja. Yaani hilo halifanyeje? Halipingiki. Kwa nikawa namwambia I connect. Ambia when are you coming? Nikamwambia nitakuja. Nilipopata mtoto wangu wa pili, kama sio watatu, nilikuwa nataka uende kujifungua kule. Lakini mambo hayakwenda sawa. Lakini nikamwambia Mungu kama auishivyo. Yaani rafiki yangu ambaye nilikuwa nakaa naye kijiwe kimoja, tunapanda dada moja yuko kule, na mimi nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipokuja Tanzania, Mungu akaniunganisha na mtu mwenye neema hiyo, ambaye yeye Marekani anaenda kama Kariakoo. The moment God connected me with him, na mimi Marekani ikawa kama nini? Na Mungu akanisaidia siku hiyo, siku ya kwanza nilipoenda Marekani, she hosted me, yule rafiki yangu.
Angalia watu unaoambatana nao my dear, wasije wakakuishia kule Geza Ulole. Bwana Yesu asifiwe. Angalia aina ya mtu ambaye umeamua kuambatana naye. Kwa sababu mtu ambaye umeamua kuambatana naye atadetermine miaka 10 utakuwa wapi. Trust me. Hallelujah. Yaani wale watu ambao umeamua kuambatana nao. Mimi nina vijana wawili tulikuwa tuko pamoja nilipokuwa sekondari. We used to preach. Unajua sisi msituone hapa mkafikiri injili tumeanzia leo. Yaani tumeanza nyuma toka niko form 1. Tunaandaa ibada, tunawaita wamama. Kuna aliyesoma Bwiru Girls hapa. Leo hajaja. Wapo wa Machame. Tunaandaa wanafunzi. Wale ninawaita wale vijana, tunakuja tunahubiri. Saa nyingine walimu wanatuona wanatufukuza, lakini hatukuchoka. Tukawa tunaandaa semina kule kule shule. Tunahubiri, tunahubiri. I was connected with them. Na Mungu pia kuna watu ambao alitupa kuwa connected nao, wakaka wawili walikuwa wanakuja kufanya huduma mashuleni. Na wale tukawashika. Na sasa hivi Mungu amewapeleka mbali. Yupo Pastor Jesse ana kanisa hapo Mbezi Beach, Mbezi Juu. Yupo Pastor Gudra Kiala, ana kanisa Mwanza. Yupo James Kalekwa. Huyo James ndio nilipokuwa niko shule ndio anakuja. Mimi niko madarasa juu, wao wako chini. James Kalekwa naye ni mchungaji Dodoma. Yuko Pastor Billy ni mchungaji wa kanisa la Philadelphia Mwanza. So hao ndio ilikuwa kampani yangu. And you can see our destiny. Kwa hiyo ukitaka kuangalia kesho yako itakuwaje, angalia watu ambao umeamua kutembea nao leo. Lakini pia ukitaka kujua sasa hivi ukoje, ukijiangalia ni matokeo ya watu ambao uliamua kutembea nao miaka 3 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa point yangu ni kwamba kitu cha kwanza, angalia watu ambao umeamua kuambatana nao. Wanafurahia mafanikio ya wengine? Au ni wale ambao akikaa tu ni kuanza kuwasengenya wenzake? Nilikuwa na rafiki wa hivyo. Tukikaa jamani, hapo ni mtumishi. Tukikaa tu anaanza, yule. Au akipita tu mtu lazima mtoe kasoro. Yule naye alivyovaa ile nguo yake kaona kapendeza. Sijui nini nini. Nikamwambia mama, I think this is not good. We should stop this. Tunajitia unajisi kila siku. Nadhani kama unapenda kuwa rafiki yangu, hebu acha hii tabia, sio nzuri. Sio nzuri. Tabia ya usengenyaji sio nzuri. Unatamani kumwambia mtu kitu, go direct mwambie. Itamjenga. Na yule mama nilimponya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu ambao yumkini uko connected nao, mnamtenda Mungu dhambi kila siku. Kila siku hupigi hatua. Either mko kwenye usengenyaji au hamfurahia. Yaani mfano kuna there are people, kuna watu nawajua, akiona tu status ya mtu ana screenshot, anaenda inbox kwa mtu, shoga umeona? Yaani mimi ukinijia hivyo ninakwambia ushindwe kwa jina la Yesu. Go back. Shetani nenda nyuma yangu. Na wewe Biblia inasema kwenye Zaburi, msikae mabarazani pa watu wenye nini? Mizaha. Lakini pia anasema hivi, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia. Hasa watu mwanzo mwisho, toka asubuhi unasengenya watu. Toka asubuhi unasengenya watu. Una screenshot message, una screenshot status, unachukua una copy message mtu kaweka Facebook, toka asubuhi mpaka jioni. Halafu kesho ukitoka hapo, hata ukienda kuomba, moyo wako umeshainama. Hakuna connection ya maombi. Mungu huwa hayupo kwenye usengenyaji. Mungu hayupo kwenye chuki. Mungu yupo katika kweli na utakatifu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sana watu ambao umeambatana nao. Usio ni watu wanaotamani wenzao walaniwe kama huyu Baraki. Lakini pia nimekwambia kuna watu wengine hata ufanyeje, you'll be wasting your resources. You need blessing, go to them. Sasa wamama hatufurahii mambo ya wengine. Hatupendi kabisa. Lakini ngoja niwaambie, mimi siri ambayo imenifikisha hapa, huwa nafurahia mambo ya wengine. Na nikiwa naweza ninaenda kujiconnect hata kwa sadaka. Naambia you did good. I need that grace. Pray for me. Hallelujah. Hey, lakini sio tu mamuona yule, hutapiga hatua mtu wa Mungu. Biblia inasema alipenda kulani na laana ikafanyaje? Hakupenda kubariki, baraka zikaenda mbali naye. You need blessing. This is biblical. Ukiwa ni mtu wa laana, laana zitakurudia. Uko unasema oh, siolewi, Si nini? Yumkini wenzako walivyoolewa waliwanenea mabaya, zile laana zikarudi kwako. Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtafanyaje? Kipimo kile unachopima ndicho kitarudi kifuani mwako. Lakini wewe zaidi utazidishiwa na kusukuasukiwa. So if you bless, blessing will come to you katika hali ya kushinikizwa na kusukiwa. Lakini pia ukilani, laana zile zinakuja kwako. Usiku huwa kuna maombi yale ya vita mimi wanafanya. Kuna kitu kibaki moja mimi nasema back to sender. Back to sender 7 times. 7 times. Yaani ukisoma kwenye kitabu cha Danieli, wale watu ambao waliwachukua kina Danieli kwenda kuwatupa, ule moto uliwadaka wao? Uliwaunguza? Huwezi kumuingizia mtu kwenye ubaya wao ukabaki na baraka. Halafu hata wale ambao mko maofisini, usimchonge chonge mwenzako mabaya kwa bosi wako. You have nothing to kuvuna, hutavuna kitu kizuri. Hata kama akiondoka pale kazini, wewe hutapandishwa. Na hata ukipandishwa, Biblia inasema ukiinuliwa na mwanadamu hata kushusha tu. Hata kushusha tu. Ogopa mtu ambaye anataka umpelekee umbea ili wewe akuinue. Kuna wengine watampelekea umbea kuhusu wewe, watainuliwa, utashuka. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hating someone because she or he is rich than you will not make him poor like you. Yaani kwa mfano mimi Mungu amenibariki, ukanichukia, haitanifanya mimi niwe kama wewe. Never. Bwana asifiwe sana. Na wanawake zaidi tupone. Being jealous of someone because she have wisdom in certain area and she does better than you will not make her to be unwise like you. Kila mtu Mungu kuna neema amempa, si ndio? Yule anajua kuhubiri sana. Anajua yeye ndo anajua kuhubiri sana. Usifikiri wewe neema ya kuhubiri itakuja juu yako. Unaona hajui, mfuate mwambie mtumishi, nadhani pale umekosea. Baada ya kusema Yusufu umesema Farao. Si ndio? Hebu naomba ukipata muda tu tunafanya ka discussion ka Bible study. Nadhani kwa sababu ya mambo mengi ya utumishi, malezi, unaweza kuwa na nani? Unaweza kupata, mimi naweza hata nikaja usiku kwako tu tunajadili. That is wisdom. Hallelujah. Tuwe wa kujenga na si kubomoa. Kumchukia mtu eti kwa sababu yeye ana uwezo wa kukuzidi hakumtamfanya awe maskini kama wewe. Maana anayegawa utajiri sio wewe. Kuna mtu mmoja aliona watu wanafanikiwa. Yaani kwenye eneo lake wote wamejenga, wamefanya renovation, lakini yule mama alijikunja. Yaani unajua mtu ambaye tu moyo wake hauko wazi, hata ukimwangalia usoni, you know it. Uso umekunjika, ngozi imejikunja. Tunasemaga mtu anakuwa na roho ya nini? Ya korosho, ana roho ya kwa nini? Yaani muda wote roho imejikunja, yani anawaza. Yaani natamani zile hela za wale ningezipata mimi. Be cheerful in the Lord. Mungu anagawa kwa majira na nyakati zake. Wakati wako ukifika atakuinua tu. You don't need to compete. Unajua kinachotusumbua sisi, tunajilinganisha. Yaani usijilinganishe mtu wa Mungu. Yaani huyo unayemuona anakula baga, kuna wakati alikula ugali na mlenda. Hakuna, ngoja nikwambie, hakunaga utajiri wa kujaga. Haupo. Wa hivyo sio wa Mungu. Utajiri wa Mungu una mahesabu. Mungu huwa anakuandaa. Anakuandaa kwa sababu akikupa kitu, ndio maana mnaonaga zile pesa mtu anapata za bahati nasibu zinakaga. Hela za bahati nasibu huwa zinafanywa hata kazi ya maana. Kwa sababu gani? Mtu hajajiandaa kuzipokea hizo pesa. Lakini utajiri wa Mungu huwa unakuja kwa hatua na mipaka. God is preparing you. Leo amekupa 100,000, kesho atakuongezea atakupa 500,000. Kesho kutwa akiona umezitumia vizuri atakupa 1,000,000. Yaani ili zisije zikakuua. Kuna hela ukipata wewe leo kama sio wakati wako, tunakuzika. Unanielewa? Yaani kuna gari ukilipata sasa hivi kama sio lako, haukuwa wakati, linakuondoa. Kwa Mungu, na Biblia inasema mali ipatikanayo upesi upesi huondoka. Hivyo hivyo. Kwa hiyo my dear, ukimwona mtu kuna level ambazo Mungu amemfikisha katika eneo lolote la maisha, ni wakati wake. Na we ngoja, ungoje nini?
Wakati wako. Mungu anajua ni majira gani na nyakati gani ni sahihi kwa wewe kukubariki. Naomba tusimame kwa miguu yetu.